رمضان قد أهل بالصيام وأطل.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Katika darsa yetu ya jana tulianza kujifunza aya hii katika surati Taha inayosema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, na tukasema katika aya hii kuna kauli mbili baina ya maulama wa Kiislamu. Kauli ya kwanza maana yake ni Ar-Rahmanu, mwingi wa rehma, ala al-arshi istawa, ameketi katika arshi, juu ya arshi. Na kauli ya pili Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa rehma ametawala juu ya arshi. Tukasema kuna haja ya mazungumzo marefu kuhusu aya hii, na jana tulianza kujadili neno Ar-Rahman, tukaona asili yake, chimbuko lake, na tukagundua kwamba zaidi ya rahma neno hili lina ishara za ndani zaidi kuashiria uhusiano na mafungamano. Kwa hivyo Mungu anapoitwa Ar-Rahman, kinachodhamiriwa cha kwanza ni kuonesha uhusiano na mafungamano. Sasa mafungamano yale na uhusiano ule ni baina ya viumbe vyote pindi neno Ar-Rahman linapotumika. Tukasema neno Ar-Rahim hutumika katika kuonesha mafungamano baina ya Mungu na binadamu tu. Taban ni mafungamano mazuri. Bila shaka moja katika vielelezo vya uzuri ni huruma, huruma iliyopo baina ya Mwenyezi Mungu na vile viumbe vyake. Sasa mzee wetu leo, mzee Hussein yupo, na jana alizua mjadala wa lugha ya Kiarabu na maneno yanavyotumika. Nitamuomba yeye na wengine vile vile watuvumilie pia leo hii, kwa sababu hatuna namna ya kujadili aya hii bila kutizama matumizi ya haya maneno. Lakini kubwa tutakalotizama ni kujaribu kwa kadri tutakavyoweza kulifafanua au kuyafafanua hata kwa yule ambaye hajui Kiarabu apate picha inshallah.
Lakini hakuna namna ya kuepuka. Sasa Ar-Rahman tumelielewa kwa kadri fulani katika darasa yetu ya jana, na tulisema kwamba hii ni aya ya 5. Tutakapofikia katika aya ya 8 tutarudi tena kuzungumza kuhusu Ar-Rahmani katika maeneo mengine ambayo hatukuzungumza, kwa sababu kule kuna mambo ya kujadiliwa vile vile. Sasa tukamilishe Ar-Rahman. Tumeeleza kwamba kuna mahusiano na mafungamano baina ya mwingi wa rehma au baina ya muumba na viumbe vyake. Ndipo tulipokomea katika aya inayosema awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahmani. Je, hawaangalii, hawajamuona ndege juu yao namna ambapo anakunjua mbawa zake na kuzifunga, anapopaa angani, hakuna anayewashika na kuwazuilia ndege hao angani illa Arrahman, ila yule mwenye mafungamano nao, mwingi wa rehma. Lakini rehma, Rahman kwa maana ya mafungamano yenye maslahi kwa kiumbe. Kwa hivyo anayemzuia ndege pale angani kuweza kupaa na asianguke, utazungumza kanuni nyingine za kimaumbile, lakini tutasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahusiano yake na viumbe, yeye ndiye anayemzuia yule ndege aendelee kuwepo pale. Kwa hivyo hili neno linaashiria hayo mafungamano, na Mungu akasema ma tara fi khalqi rrahmani min tafawutin, katika viumbe vya huyo mwenye mafungamano na uhusiano na viumbe vyote huoni tofauti, vina nidhamu, vina mpangilio maalumu ambao hakuna ikhtilafu. Rejesha macho yako, farji'il basara karratain, angalia mara ya pili. Je, unaona ikhtilafu? Unaona tofauti? Unaona hali ya kutokuwa na nidhamu na mpangilio? Kanuni zinazotawala zinakwenda kombo. Ndio ile wasamaa rafa'aha wa wadaa al-mizan. Kwa hivyo mizani, kipimo, nidhamu ipo. Kwa hivyo haya mafungamano yanaweza vile vile kuwa maana ni zile kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu zinazoendesha mambo. Hizi kanuni hazikiuki ila Mwenyezi Mungu atakapoamua kuvunja kanuni zile. Sasa haya mafungamano ni mazuri, na tutatoa mfano wa aya ya mwisho Mwenyezi Mungu anapozungumza kuhusu viumbe ambavyo si binadamu vinavyotembea katika mgongo wa ardhi, ng'ombe, mbuzi, mbwa, wanyama wote. Mungu anasema wama min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim, hakuna kiumbe chochote kisichokuwa kwamba binadamu kinachotembea kama mnyama, ila Mwenyezi Mungu hukichukua, hukikokota, hukiongoza kupitia nasia yake, kupitia sehemu ya juu ya ubongo. Nasia kwa binadamu ndio ile Qur'an inasema nasiyatin kadhibatin khatia, ni hii sehemu ya juu ya ubongo. Na kitaalamu ubongo una maeneo mbalimbali na kila eneo lina jukumu tofauti na eneo lingine. Kuna sehemu ya kuhifadhi maarifa mbalimbali, kuna sehemu Ya kuzungumza binadamu. Maanake ubongo ndio unaotoa maamuzi. Kuna sehemu ya juu hii ya utosini ya ubongo, wataalamu wanasema ndio markazul qararat, ndio sehemu ya ku make decision, kutoa maamuzi. Maamuzi haya hatukusudii maamuzi ya kisiasa, ya kiuchumi, maamuzi makubwa, hapana. Tunakusudia kunyanyua mkono wako ni maamuzi, kutumia viwiliwili vyako ni maamuzi. Sehemu inayohusika na kutoa maamuzi, hivi ninakunyanyua mkono na kuushusha, unapoamua kujikuna, unapoamua kunyanyua mguu wako utembee, sehemu ya ubongo inayohusika ni hii ya utosini ya juu, ndio sehemu markazul qararat ya kutoa maamuzi ya movement za viungo vya binadamu vyote. Jambo hili linafanyika kwa haraka sana. Kwa hivyo hakuna anayenyanyua bila maamuzi, na ubongo ndio unaokata shauri, kisha mtu ananyanyua kiungo chake. Pakikatika mawasiliano baina ya ubongo katika sehemu hiyo na viwiliwili, binadamu huyu hawezi kunyanyua kiungo chake. Mikono ni mizima, miguu ni mizima, viungo vyote ni vizima, lakini yale mawasiliano na sehemu hii yakikatika, vyote haviwezi kufanya kazi. Sasa hatutaki kuzungumza nini maana ya nasiyatin kadhibatin khatia, jambo ambalo lina utafiti vile vile. Hapa tunazungumza kwa upande wa mnyama, akhidhun binasiyatiha, kwamba Mwenyezi Mungu mnyama anapoamua kufanya jambo, yeye yuko katikati, na mnyama vile vile mashauri yake yanatoka katika nasia, katika sehemu ile ya ubongo. Hivi ndivyo Qur'ani inavyothibitisha. Sasa hakuna mnyama yoyote yule ila Mwenyezi Mungu ndiyo mhusika mkubwa wa sehemu ile ya kukata shauri ya mnyama, anahusika, lakini kadri ya kuhusika kwake Mwenyezi Mungu anasema ni mahusiano mazuri. Ndipo anaposema inna rabbi ala siratin mustaqim. Aya inaishia kwa kusema hakika Mola wangu mlezi, kwa sababu haya ni mambo ya kimaadili na malezi, kuongoza. Ala siratin mustaqim, hakiongozi kitu katika njia iliyopotoka. Sasa aya hii indalla ala shay'in, ikiwa inamaanisha maana, inamaanisha yale mafungamano na mawasiliano baina ya Mungu na viumbe. Sasa tulisema Rahim, Arrahimu ni kwa upande wa viumbe ambavyo ni binadamu peke yao. Nuzulan min ghafurir rahim, Mungu akisema vile anamzungumzia binadamu. Kwa hivyo Arrahmanu kwa mafungamano na viumbe vingine vyote. Kama utasema rahma ukafinya maana, basi rahma ile ni kwa viumbe vyote. Arrahimu ni mafungamano na binadamu tu. Kama utaifunga maana ukaifinya ukasema ni rahma, basi ni rahma kwa binadamu peke yake. Ndipo neno arrahimu linatumika. Hii ni tofauti ya msingi katika maneno haya, inna rabbi rahimun wadud, na maneno yote yaliyotumika katika aya zote zilizotumia neno rahimu zimekusudia namna hiyo. Sasa labda tufunge ukurasa wa hili neno Arrahman. Tumeshalielewa kwa kadri hiyo tulielewa, na ahadi yetu iko pale ya kuongeza maelezo tutakapofikia aya 8 inshallah. Neno linalofuata Arrahmanu, Mungu anasema ala al-arshi istawa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istawa ala al-arshi. Na aya ziko tofauti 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 katika Qur'an, imma ala al-arshi istawa au istawa ala al-arshi, kwa mujibu wa aya mbalimbali.
Lakini mimi ningeomba katika aya hii Arrahmanu ala al-arshi istawa, tuanze kueleza neno istawa kabla ya ala al-arshi, na hakuna tabu katika hilo, kwa sababu kilugha ukisema Arrahmanu istawa ala al-arshi au Arrahmanu ala al-arshi istawa ni takdimi na taakhiri. Kwa hivyo yote inaleta maana. Katika balagha mtu anaweza kujadili kwamba ni kwa nini hili limewahishwa, hili likacheleweshwa, ina maana kibalagha. Lakini kimaana kawaida tu inaleta ile maana ya kwamba al-istiwa ala al-arsh ambayo tunaijadili. Kwa hivyo ningependa ili tuweze kufikia katika conclusion nzuri, tuanze na neno istawa. Na tumesema kwamba ikhtilafu iko katika hili neno kama ambavyo imo katika arshi vile vile, kwamba arshi ni nini, lakini hili neno ndio neno la katikati ambalo linaweza kutupa hatima fulani ya maana ya arshi, kwa sababu istiwa imma ni kukaa au kutawala. Sasa tukilitizama neno hili, kwa wale wanaosema kwamba istawa kwa maana ya kuketi, mara nyingi sana utawaona wananukuu maneno ya al-Imamu Malik, Imamu Malik ambaye historia inasema siku moja akiwa katika darasa zake, bwana mmoja alimuuliza swali. Kisha alipoulizwa swali akainama muda mrefu sana. Masimulizi yanasema na jasho likamtoka, lakini vile vile akahamaki, yani akashikwa na hasira. Swali hilo lilikuwa linahusu aya hii kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa, nini maana yake? Kwa hivyo baada ya kuinamisha kichwa chake kwa muda akanyanyua, alimjibu akamwambia hivi: istawa al-istiwa'u ma'lumun. Na haya maneno ni maarufu sana kwa wale wenye kuamini kwamba maana yake ni Mungu kaketi. Al-istiwa'u ma'lumun wal-kayfu majhulun wal-imanu bihi wajibun was-su'alu anhu bid'ah. Na kisha akamfukuza katika darasa yule muulizaji. Majibu haya maana yake ni kwamba neno istiwaa, yani kuketi, ni kitu maalum kinafahamika. Wal kaifu majhul, namna gani alivyokaa ni kitu hakijulikani, kwa namna ya ukaaji hili halijulikani. Wal imanu bihi wajibun, na kuamini kwamba Mungu ameketi katika arshi ni wajibu. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza swali kuhusu hilo ni bid'a. Haya ndiyo maneno huzungumzwa sana katika aya hii kwa wale wenye kuamini kwamba maana ya istiwa ni kuketi. Sasa wenye kusema kwamba maana yake ni kutawala, tutauona mjadala huo, lakini wamerudi katika maneno ya Waarabu na washairi wa Kiarabu. Labda hapa kwa kukumbusha tu ni kwamba mara nyingi panapotokea katika lugha ya Kiarabu ikhtilafu ya neno na matumizi yake hurejea katika, sisi Waislamu tunarejea katika Qur'ani au tunarejea vile vile katika mashairi na fasihi ya Kiarabu kwa wale wazungumzaji wa asli wa huko nyuma wa Kiarabu walikuwa wanamaanisha nini. Kama ni katika ilmu al-i'rabi, mashairi yale hutumika, lakini kwa sharti yawe mashairi yale aliyeyatunga awe ni mtu aliyoishi kabla ya mwaka 150 Hijiria. Baada ya mwaka 150, hata akitoa mashairi mazuri kiasi gani hayawi hoja katika lugha. Hivi ndivyo kanuni za maulamai wa lugha walivyoweka. Na taban mwaka 150 Utagundua bado kulikuwa kuna maimamu wengine bado mpaka 200 na al-Imamu al-Mahdi, lakini kilugha wamejiwekea kanuni hizo. Sasa istiwa kwa maana ya istila, yani istiwa kwa maana ya kutawala, al-istila, hili limekatalika kwa hao mabwana. Lakini wanaporejea katika shairi inayotajwa sana katika kuashiria al-istiwa'u kwa maana ya al-istila, ni kauli ya mshairi isemayo thumma stawa Bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin wa damin muhraqi, kisha Bishru akatawala Iraqi pasina kutumia upanga wala kumwaga damu. Na neno lilotumika ni istawa, thumma stawa Bishrun ala al-Iraqi, kisha akatawala Bishr Iraqi min ghairi sayfin wa damin muhraqin, bila kutumia upanga na kumwaga damu. Huo ni upande mmoja, lakini upande mwingine ambao tuwe makini kidogo kuelewana ni chimbuko la hili neno. Neno istawa tutalijadili katika maneno mawili. La kwanza ni sawa, sawa faala katika afaalu musharaka, sawa, na lingine ni sawa, sawa faala. Sawa, sawa, istawa ni maneno yenye asili moja, yana mzizi mmoja, na maneno haya yametumika katika Qur'an. Na unaposema sawaitu al-hufrata bil ardh, uzuri ni kwamba neno hili liko katika Kiswahili. Sawa na sawa sawa ni maneno yaliyotoka katika lugha ya Kiarabu kwa maana hii, kulifanya jambo liwe sawa, kulifanya jambo liwe sawa sawa, maana yake ni unaposema sawa kwa watu wa lugha ni fi'l musharaka, lazima pawepo na pande mbili, haiwezi ikawa ni upande mmoja tu. Kwa hivyo lazima pawepo na upande mmoja uliolinganishwa ukafanywa sawa na upande mwingine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia katika Qur'ani neno hili, hatta idha sawa baina sadafain, katika kisa cha Dhulqarnain, mpaka aliposawazisha baina ya milima miwili, sawa baina as-salafain aljabalain, kwamba alifikia mahala kukawa na mlima huku na mlima huku, sawa baina salafain, akasawazisha akaweka sawa baina ya milima miwili, kwa maana akajaza hapa katikati kuna mlima, kuna mlima, hapa katikati akapajaza baina ya mlima mmoja na mwingine, pakawa na usawa kulingana, sawa baina as-salafain. Hili ni neno lilotumika katika Qur'an. Kwa hivyo Kiswahili, Kiarabu, maana yake ni hiyo. Ikiwa kuna shimo katika ardhi ukalifukia pakawa sawa na mgongo wa ardhi, panafaa kutumika neno hili sawa, yani kaweka sawa, kasawazisha baina ya shimo na ardhi, vikawa sawa vyote. Hii ni maana ya neno sawa. Kwa hivyo lazima pawepo na pande mbili, kwa kuna shimo na kuna ardhi. Ardhi ndio ya msingi, umelinganisha sawa baina salafain, kuna mlima au kuna milima, kisha pakajazwa katikati pakawa sawa. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyotumia neno hili. Tuhamie katika neno sawa ambalo tunalisoma sana katika Qur'an. Sawa lina maana zaidi.
Lina maana ya kukamilisha kitu, na si tu kukamilisha, kisha kikafanya kazi yake kwa mujibu wa vile inavyotakiwa kifanye, chenyewe kikajiendesha. Kukamilisha, hilo ni jambo la msingi. Kwa hivyo sawa ni kukamilisha, zaidi ya kukamilisha, kisha kitu kile sasa baada ya kukamilishwa kikaweza kufanya kazi yake chenyewe tilqaiya, ile nidhamu iliyowekwa ndani yake ikaweza kufanya kazi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza akisema fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, Mungu anawaambia malaika, nitakapomkamilisha, sawaitu, nitakapomkamilisha huyu binadamu akawa kamili, wa nafakhtu fihi min ruhi, kisha nikampulizia roho yangu, basi msujudie. Kwa hivyo nikishamkamilisha tayari amekamilika, viungo vyote viko sawa sawa, hakuna upungufu katika viungo vyake, nikampulizia roho, basi msujudie. Kwa hivyo sawa ni kumkamilisha akawa kamili, system ikawa imetimia katika kile kiumbe, mfumo umetimia. Neno sawa lina maana hiyo. Na hii maana yake ni nini? Mungu anaposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, kwa hakika tumemuumba binadamu katika umbo zuri. Hiyo ndio tafsiri ya dhahir tunaosema umbo zuri, lakini ukweli sio umbo zuri, japo kweli nzuri, yani umbo lililokuwa sawa sawa, ndio maana ya takwim, umbo lililokuwa sawa sawa. Na hili neno tumewahi kulinyambulisha kwa mujibu wa Qur'an, limetumika sana, mustaqim, aqwam, qawamun, maneno min qayyima, qayyimun, maana yake ni kitu kilichokaa sawa sawa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani hii inaongoza katika lile lililokuwa sawa sawa, ndio maana yake. Ndio maana tukasema siku moja arrijalu qawwamuna ala nisai, maana yake sio tu wasimamizi, kwa maana yani ni wenye kusimamisha, ya kuyaweka sawa sawa mambo ndani ya familia. Ndio maana qawamun, kuyaweka sawa. Ndio mara nyingi tunauliza, ikiwa sasa mwanaume ndiye anayekwenda kombo, mlevi, aswali, na anayemweka sawa sawa ni mke, kapindua arrijalu qawamun, si kazi yake tena kuyaweka mambo sawa sawa. Hapa kama mwanamke amekuwa ni yale annisau qawamat. Na haya yanatokea katika jamii kwamba mwanamke kazi yake ni kumweka sawa mume, kachukua nafasi ya mume, kachukua jukumu la mume. Na ili tuelewe maana hii, aya tunazisoma katika Qur'ani nyingi. Tumewahi kusoma katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu anaposema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu qayyiman. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu aliyemteremshia mja wake kitabu, kisha walam yaj'al lahu, na wala hakukifanya kitabu hiki kikawa na mambo yaliyopindapinda, yani yanayokwenda kombo, kupinda hapa kimaana. Kisha akasifu kwa kusema qayyiman liyundhira, yako sawa sawa. Kwa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba binadamu sawa sawa, mpangilio mzuri.
Unaposema qad qamati salati, iqamatu salati, yuqimuna as-salati, sio tu kusimamisha sala, bali kuileta sala sawa sawa. Ndio maana ya yuqimuna as-sala. Kwa hivyo kuna wengi wanaswali yusalluna walakinnahum la yuqimuna as-sala. Kwa hivyo wengi wanaswali lakini hawasimamishi swala, kwa maana hawaileti sawa sawa. Inapoletwa sawa sawa inaleta athari zake. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza maovu na mabaya. Kwa hivyo tunapoona mtu anaiswali sana na hakataziki, huyo hajasimamisha swala, hajaileta sawa sawa. Kwa hivyo Mungu aliposema fa idha sawaituhu, nitakapomkamilisha nikamweka sawa sawa, wa nafakhtu fihi min ruhi, kisha nikampulizia roho yangu. Maana sawaitu ni hiyo. Na ndipo sasa tutakapokuja katika aya ambazo tunazifahamu, kwa mfano wa nafsi wama sawaha, na nafsi na kule kuiweka kwake sawa sawa. Ma inawezekana kwa maana ya mausula, Mungu anaapa kwa nafsi na aliyeiweka sawa, ai walladhi sawaha, au ikawa ni masdaria kwa wale watu wa lugha, kwa maana ya kwamba yenyewe na maamuli yake tutaiawilisha kwa masdar, ai wa nafsin wa taswiyatiha, na nafsi na kule kuiweka sawa sawa. Mungu anaapa, hajaapa kwa nafsi tu, lakini ameapa kwa nafsi na kuwekwa nafsi sawa sawa. Matokeo ya kuwekwa sawa sawa nini? Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo nafsi sasa inafahamu uovu na wema, inafanya kazi yenyewe baada ya taswia. Na hili ndio tulilolisema, yaani mtu akija akakunyoshea kidole ghafla kwenye jicho lako, karibu na jicho lako, jicho hufumba. Hii ndiyo taswia ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba sasa linafanya kazi, limewekwa sawa sawa, linafanya kazi yake lenyewe kwa sababu ya mfumo ambao kauweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo sasa, tizama katika viumbe vingine vyote, Mungu kaviweka sawa sawa na kazi yake, vinafanya kazi yake tilqaia. Kwa hivyo Mungu anaposema fasawahunna sab'a samawati, basi ukirudi kwa mufasirina wengi utaona maana yake wanasema fakhalaqahunna sab'a samawati, basi akaziumba mbingu saba. Ni kweli ni kuumba, lakini ni zaidi ya kuumba. Ingefaa kusema akaziweka sawa sawa mbingu saba. Na ndipo Qur'an inaposema kuweka sawa sawa, maana yake ni kuweka mizani na mfumo unaotawala. Wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizana. Kwa hivyo kuna mizani, mizani ambayo haifai ikiukwe, na ikikiukwa inaleta maafa. Na ndipo tunapozungumza kuhusu tabaka la ozoni, sijui lina matundu. Kwa hivyo zile gesi zile ambazo wanaita kama blanketi linalozuia mionzi ya jua kwenda moja kwa moja katika ardhi, tayari kuna athari za matundu, kuna mionzi inayopenya moja kwa moja bila kuchujwa, maafa tunayaona. Ukame, misimu ya mwaka imebadilika kwa sababu ya mizani ya Mwenyezi Mungu kutiwa dosari. Sasa sawa tushaielewa mpaka hapo, na mifano ni mingi. Kwa mfano Mungu alipozungumza ardhi na mbingu na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, Anasema rafaa samkaha fasawaha, Mwenyezi Mungu kainua kimo chake, kimo hichi kakiinua, fasawaha, akakiweka sawa sawa, kanyanyua kimo chake. Haikutosha tu hapo, fasawaha, akakiweka sawa sawa. Kwa hivyo yale masafa, distance ile iko sawa sawa, ikikiukwa kuna maafa. Distance ya jua na sayari hii ya dunia wanaoishi binadamu imewekwa sawa sawa. Kwa hivyo inafanya kazi yake vizuri. Dunia inazunguka mizunguko yake miwili na jua linazunguka vile vile, halitoki katika muhimili wake. Lakini ile distance ikizidi au kupungua, ule usawasawa unakuwa haupo. Maafa lazima yawe makubwa, bali uhai si wa binadamu tu hauwezekani, hata wa mimea na viumbe vingine. Kwa hiyo Mungu anasema rafaa samkaha fasawaha. Kwa hivyo tumeona neno sawa na sawa. Sasa tuende katika neno linalotuhusu, nalo ni istawa. Istawa ndiyo neno lilotumika. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Neno hili lina maana ya kukamilika kile kitu kilichowekwa sawasawa na kuanza kufanya kazi yake kwa mujibu wa vile kilivyowekwa. Kimeshakamilika na kinafanya kazi yake kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizowekwa katika kile kiumbe. Kwa hivyo kama ni binadamu anazaliwa dhaifu, anakuwa taratibu, kuna umri akishafikisha tunasema sasa huyu kishakamilika. Kakamilika vipi? Viungo vyake vina nguvu, ni kijana sasa, anaweza hata akapata mtoto. Sasa kishafikia umri inafaa kuitwa istawa, balagha ashuddahu wastawa, tayari kishakomaa lakini kakamilika, kwa maana ya kwamba sasa huyu ametoka katika marhala ya utoto, ni mtu kamili, na sheria inaweza kumshtaki akikosea, kwa sababu tayari kafikia sio anudjul aqli tu, aljismani vile vile. Na ndio maana tunaamini kwamba kukua kwa akili kunaenda sambamba na kukua kwa mwili, wa ila mtu hawezi kuwa mukallaf kwa sababu kawa baligh. Hatutizami tu kwamba zile alamati bulughi zimetimia. Anaweza kulala akaota nywele zimeota maeneo fulani, sauti imebadilika, kama ni mtoto wa kike kaona hali fulani, kifua kimebadilika. Hatutizami tu zile za kimaumbile, bali tuna assume, bali ndivyo ilivyo kisheria kwamba kukua huku kuna ambatana na kukua kwa akili yake. Sasa huyu ni mtu mgeni. Ya ma'shara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, anafaa kuwa pia kiongozi, anafaa kubeba majukumu vile vile. Sasa huyu balagha ashuddahu, mwili ushakomaa, wastawa, amekamilika kawa sawa sawa. Katika kule kumkamilisha awe ni mtu kamili, afanye kazi zile zinazotakiwa, viungo vyake vifanye kazi kamili, kwa sababu kile kinachosababisha yale majimaji kwa mwanaume na mwanamke baina sulbi wa taraib kinatokana na vyakula. Hata mtoto mdogo anakula, kwa nini hayapati yale? Bado hajafikia kiwango cha kukamilika, ile istawa. Kwa hivyo nadhani tunaelewana hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema walamma balagha ashuddahu wastawa, na pindi alipokuwa sasa ashakomaa viungo vyake, Wastawa, na akakamilika kiasi kwamba sasa vinaweza kufanya kazi yake kwa mujibu wa vile ilivyoumbwa, mfumo ukafanya kazi, mfumo ukafanya kazi, chakula kikatengeneza vitu vya ziada, anaweza akawa na hamu ya kijinsia, anaweza kupata mtoto. Sasa huyu kishafikia mahala istawa, system imekamilika kufanya kazi ndani ya mwili wake. Hii ndio maana ya istawa. Na katika lugha ya kawaida ukisema istawa taamu, chakula kinapikwa ukasema istawa, maana yake ni kwamba ule mseto wote wa nyanya, vitunguu, mafuta, maharage, vyote vimekusanywa na vimekamilika kuiva kwake na vinafaa sasa hivi kuliwa. Unasema istawa, vimekamilika vyote, kwa sababu ni zaidi ya kimoja umefunganisha. Mapishi kwa kutumia moto yameviunguza au kuvichoma mpaka vikafikia kiwango vimekamilika kufaa sasa kula, vikafanya kazi yake vizuri. Na Qur'ani inapozungumza kisa cha Nabii Nuhu alayhi salam na safari yao katika safina ile, ilikomea wapi? Baada ya kuwa sasa wale wa kuangamizwa wameshaangamizwa, maji yalipojaa yameshajaa katika dunia hii, na sasa panatakiwa maisha yaendelee, maisha ya wale waliosalimika. Mwenyezi Mungu anasema wastawat ala aljudi, safina ile ilikwenda, fastawat ala aljudi, ikaishia katika mlima unaitwa Judi. Pale ndipo ulipoishia. Nini maana ya istawat ala aljudi? Maana yake haraka, movement za ile safina zilikamilika, zikakomea pale katika mlima ule. Kwa hivyo safari ilikamilika na mambo yote yaliyokusudiwa yakawa tayari yamefanyika. Mambo ya kuangamia wale waliokusudiwa waangamie. Fastawat ala aljudi. Tunapozungumza kuhusu mmea, sijui mmea, mche wa mti kwa mfano, unapopandwa kisha ukakua ukatengeneza matawi na matawi yana majani, hichi kinachosimama hichi kinaitwa nini? Kuna mizizi, kisha kuna matawi, kuna majani katika matawi yale, na hichi kinachosimamisha kinaitwa nini? Mara nyingi najiuliza, labda tuite shina, lakini shina ukitizama maana yake ni kile kilichokuwa chini, lakini mmeshakielewa. Suq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusu mmea, fastaghlaba fastawa ala suqihi. Istaghlaba, tayari umeshakuwa mnene ule mti, maanake umefikia marhala ya kukamilika. Fastaghlaba fastawa, ukakamilika, ukawa sawasawa, umekamilika. Kwa hivyo maana yake ni kwamba mti umefikia marhala sasa ya ukamilifu kiasi kwamba umejaa kwa kadri inavyotakiwa na unaweza kufanya kazi yake ambayo imekusudiwa. Mifano katika Qur'ani ni mingi. Tukubaliane kwamba tunapokuja katika suala la Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, istawa, hapa tunazungumza suala la kukamilisha. Tunazungumza suala la kukamilisha, na tunahitajia vile vile kuelewa mambo ambayo tutayadokeza pengine katika darasa yetu ijayo, na iacha kama homework ili tuweze kuelewa tunachokizungumza hapa, na yoyote yule akasome kabla hatujaja katika darasa yetu. Qur'ani inatufunza kwamba Mwenyezi Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa muda gani? Mbingu na ardhi na vilivyomo vimeumbwa kwa muda gani? Fi sittati ayyam, Mbingu, ardhi imeumbwa siku mbili, vilivyomo baina ya mbingu na ardhi siku mbili, mbingu samawati siku mbili. Lakini tuliwahi kujadili ni siku siku, na hii tunahitajia tukumbushie kesho inshallah, au kwa maana ya vipindi tukiwa tujadili. Lakini suala la msingi hapo nalotaka kusema ni kwamba kwa sababu tuko katika marhala ya kuzungumzia uumbaji wa Mungu. Sasa kama Mungu aliumba ardhi siku mbili, mabaina ya al-ardh was samawati siku mbili, kisha samawati siku mbili, ndio alimaliza. Hakuna vingine ambavyo sio mbingu wala si ardhi wala si ambavyo ni baina ya mbingu na ardhi. Arshi sio samawati wala si ardhi wala si mabaina samawati wal ardhi. Na hii ni kwa mujibu wa aya za Qur'an tutakazoziona, ili tuweze kuelewa nini maana ya kukamilisha ambayo tunakusudia kuiendea. Riwaya tulizosoma kwa upande wa Waislamu wote kwa ujumla zimetuonesha, hata riwaya ya maimamu wa Ahlul Bait zimetuonesha kwamba mbingu ukilinganisha na kursi, kursi ni kubwa kwa mbingu saba zote, kiasi Mtume kafananisha au imamu kafananisha na pete iliyotupwa katika jangwa na lile jangwa. Kwa hiyo tunakubaliana mbingu saba sio kursi, na kursi sio arshi. Kama aya za Qur'ani zinazungumza kuumba ardhi, kuumba vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, na kuumba mbingu saba, fama balu kursi wa ma balu al-arshi. Naomba tukomee hapa katika darasa yetu ya leo, ili insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tuweze kukamilisha katika darasa ijayo. Nas'alullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali lolote katika haya.
Subscribe, like na comment.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟